Tuna uendea mchezo wa Simba dhidi ya Namungo, mchezo ambao unatajwa kuwa na ushindani mkubwa kwa sababu Simba wanataka matokeo na vile vile Namungo na wenyewe wanataka matokeo kulingana na hali ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Ukiangalia mchezo huu, Simba wamekwenda takriban na wachezaji wao karibia wote kule Namungo kwenda kukipiga katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Unatoa mwelekeo gani kuelekea mchezo huu kulingana na wachezaji wa timu zote mbili na ubora wa makocha? Kocha wa Namungo akiwa ni Mgunda ambaye amewahi kupita Msimbazi na Davis Fadu ana njaa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Yeah. Ni mchezo ambao ni mzuri, natamani kwenda kuutazama ama nitaushuhudia, kutaka kujua nini ambacho Mgunda anaweza akawa anakipata mbele ya timu ambayo anaijua, nini ambacho anaweza akachukulia kama faida kwake kwa kucheza na wachezaji ambao amewahi kuwafundisha. Lakini mbali na hapo, namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kuwa athari mbele ya kocha ambaye amewahi kuwafundisha, kwa maana idadi ya wachezaji wengi ambao wako pale Simba of course wamepita mikono ya Juma Mgunda. Utamtaja wachezaji kama kina Mohamed Hussein, kina Fabrice Luamba Ngoma, wachezaji kama kina Shefondo Marone, Ladack Chasambi, Kibu Denis na wengine. Sasa namna gani ambavyo anaweza kwenda kumjibu maswali ambayo kocha anaweza akawa anajiuliza kulingana na aina ya kikosi ambacho uko nacho. Lakini mbali na hapo, anakwenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wazoefu na mashindano. Unamkuta mchezaji kama Erasto Nyoni amewahi kupita kwenye klabu ya Simba, sio? Yuko mchezaji kama Meddie Kagere, lakini wapo wachezaji kama kina Beno Kakolanya. Hao ni wachezaji ambao wamewahi kupita Simba, sio? Maana yake kuna namna ambavyo wanaijua Simba kiundani. Sasa namna gani ambavyo wanaweza kawa wanaitumia faida kuweza kuhamasisha wachezaji wenzake kwenda kujikuta wanapata matokeo chanya mbele ya timu ambayo wanaijua. Lakini siamini kama ni sababu ambayo inaweza ikawa inamfanya Namungo kwenda kushinda, kwa sababu wanakutana na timu ambayo uhitaji ni mkubwa wa kurudi kileleni baada ya Young Africans kuwa anaongoza, kwa sababu kama unadondosha alama mbele ya Namungo, maana yake usitegemee kupata pointi mbele ya timu ambayo imeimarika. Of course si wadharau Namungo na naheshimu mpira, lakini ukitazama aina ya kikosi ambacho Namungo anacho na kile ambacho amekuwa kikipata, kuna uthubutu ama kuna maneno unayakosa mazuri ya kuwazungumzia Namungo FC. Faida nyingine ambayo anaipata, anarejea mchezaji Kibu Denis, miongoni mwa wachezaji ambao uhitaji nguvu kubwa sana kuweza kumwelekeza nini cha kufanya. Kwa akili yake tu alionayo na uwezo wake wa kifikra, ni mchezaji ambaye hahitaji nguvu sana kuweza kumwelekeza nini cha kufanya. Ni mchezaji ambaye anaishi kwenye matakwa ya mwalimu, lakini miongoni mwa wachezaji pia ambao wamekuwa wakimpunguzia majukumu Shomari Kapombe. Kwa hiyo nafikiri Simba anakwenda na kikosi chao chote ambacho kinaweza kikaa kinawapa faida, kwa sababu wanakutana na mpinzani ambaye idadi kubwa ya wachezaji ambao wako nao of course ni wazoefu, lakini bado hawakupi ile end product nzuri kwenye kile ambacho wanakicheza. Yes.
Sema kwamba mechi inaweza ikamuliwa na wachezaji kulingana na mwalimu atakavyoongoza. Lakini je, Namungo anaweza kuhimili kwa mziki wa Simba?
Ni ngumu kwa sababu unamtazama mchezaji kama Christian Leonel Ateba akijiuliza namna gani ambavyo hivi sasa anaweza akaa changamoto nzuri mbele ya Clement Mzize, Prince Dube, kwa maana kwenye zile mbio za kumsaka mshambuliaji bora ama kinara wa magoli. Manake kwa namna yote atahitaji kushinda kwenye huo mchezo, na hata wachezaji wenzia wanajua njia pekee ya kuwafikia kina Prince Dube, kina Clement Mzize ni kumtengenezea nafasi ambazo zitakuwa zinamfaidisha Leonel Ateba, na ndio maana hivi sasa kocha amekuwa akimchagua kwenye mechi zake zote kama first choice, kwa maana Steven Desse Mukwala amekuwa second choice mbele ya Christian Leonel Ateba. Mbali na hapo unakutana kina wachezaji kama kina Chasambi, miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kupitia pressure, lakini atahitaji kutaka kuthibitisha yeye ni mchezaji wa namna gani kwa kuwa athari nzuri kwa mpinzani wake. Sasa kuna maswali ambayo Namungo ataulizwa sana kwenye eneo lao la kiulinzi na namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanayajibu. Huu unategemea sasa namna ambavyo ameamka na siku nzuri kazini, na namna gani ambavyo Simba ameamka na siku mbaya kazini. Lakini sioni kama Namungo anaweza akavuna chochote mbele ya Simba, japokuwa inawezekana, lakini uwezekano ni mdogo kwa sababu ya kile ambacho kipo, na ukitazama aina ya kikosi ambacho Simba anacho na faida ambayo Fadlu anaipata ni kwamba anawapata wachezaji wake wote ambao wamekuwa wakimpa mwendelezo wa matukio, kwa maana Ateba kama hatofunga ata assist, kama hato assist basi atafunga. Na unatazama wachezaji kama kina Shomari Kapombe wamekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika sana kuweza kuipa timu kile anachokihitaji. Mchezo uliopita anaibuka na assist mbili, sio? Amefunga, ametoa assist mbili na akapata ile tuzo ya man of the match. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi ubora ambao Simba wako nao hivi sasa ndio unawafanya kushinda baadhi ya matukio ambayo yanaonekana, kwa hiyo yanaweza yakawa changamoto na wakayashinda kirahisi.
Unazungumzaje kelele za mashabiki wa Young Africans wanaosema kwamba Simba anabebwa kwenye msimamo, yeye anabebwa na marefri wengi wanampa nafasi yeye kufanikisha ushindi? Je, hilo ni la kweli ama watu tu wanazungumza kishabiki?
Ni maneno ya mashabiki. Kwangu mimi sifikiri kama napaswa kulizungumzia hili kwa sababu njia pekee ya Young Africans kumtania Simba, lazima kuna maneno ambayo hata kama sio ya kweli atayaongezea. Japokuwa kumekuwa na hizo element ambazo zinaonekana, kwa maana kuna baadhi ya matukio waamuzi wanashindwa kuyaamua, lakini siamini kama ni kwa Simba peke yake, ni kwa vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu. Na hili tatizo limekuwa sio tu Tanzania, hata duniani imekuwa hivyo, japokuwa wenzetu wameendelea sana ki teknolojia na kuweka VAR, lakini bado kuna nyakati unaona kabisa VAR pia inagonga mwamba. Kwa hiyo nafikiri ni shida ambayo ipo na itaendelea kutusumbua sana, lakini ukija kwenye namna ya kuyazungumzia sasa ya makosa yenyewe, sifikiri kama Simba anabebwa kila mchezo. Na uzuri sasa hivi sasa, hata kama mpinzani wako of course ni tukio ambalo linaonekana kweli ni lilikusudiwa kufanyika, kwa maana hata kama ni tukio la kweli, yani ukamuuliza shabiki wa Young Africans aweze kukwambia kama ni kweli, japokuwa inaweza likawa linaendana na uhalisia kwamba ni tukio halisia na lilistahili kuwa kile ambacho refari amekiamua. Lakini ukimuuliza hivi sasa Godi Yanga, ukamuuliza mwalimu, hata kujibu hivi, sio? Atakujibu kwa namna ambavyo anajua yeye, na sio lazima mawazo ya mtu yafanane. Kwa hiyo nafikiri ni shida ambayo imekuwepo na tunaendelea kuisikia sana.
Tumuone Elie Mpanzu katika mchezo dhidi ya Namungo akiingia tena kambani ama ataendelea tena kuvuta muda aitafute mechi nyingine aweze kufunga?
Nafikiri ni hakuna mchezaji ambaye atamani kufunga, lakini sababu huwa inakuja namna gani ambavyo ukiipata nafasi unaitumia kwa hiyo hiyo ambayo umeipata. Yaani kama utapata nafasi basi ufunge, lakini sifikiri kama hakuna mchezaji ambaye atamani kufunga. Kwa hiyo kama inatokea nafasi ya kufunga, sifikiri kama atashindwa kufunga kwa kutaka sitaki kufunga. Lakini ni maisha ambayo tunaishi kwenye football. Kuna wakati magoli yanakukaukia, kuna wakati yanakuwa mengi. Kwa mfano mzuri hivi sasa ukimtazama mchezaji kama Clement Mzize, yani ni kama anakupa uhakika kwamba kwenye kila mchezo mimi nitafunga, sababu mwendelezo amekuwa nacho. Ukiachana tuna mechi dhidi ya JKT Tanzania, rudi kwenye mechi nyingi sana ambazo ameanza amefunga. Kwa hiyo nafikiri kama atapata nafasi atafunga, na si kiwango ambacho yuko nacho hivi sasa, sifikiri kama Fadlu Davids anaweza akawa na sababu ya kumfanya aanzie benchi.
Hebu mpe simu yako.
Kwa hiyo tu mechi kwa ujumla utaionaje na itakuwa mechi ya namna gani?
Ah, ipe teni yake
Ya, itakuwa ni mechi ya kiushindani ambayo itategemea zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na itategemea zaidi uwezo pia wa makocha, namna gani ambavyo unaweza ukawa unaisoma game wakati inaendelea na mabadiliko ambayo unaweza ukayafanya yanaweza yakawa na faida gani kwa upande wako.
Teni. Ah, ndo
Lakini mbali na hapo, namna gani ambavyo unaweza ukawa unamuuliza mpinzani wako maswali ambayo atashindwa kuyajibu. Kwa hiyo unahitaji utayari wa wachezaji kuweza kutafsiri makosa ya timu pinzani, unahitaji utayari wa makocha kuweza kusoma approach ya mpinzani wake na namna gani ambavyo anaweza akawa na wachezaji ambao wanaweza wakawa wanampa huo muhimili. Japokuwa Simba hapaswi kuingia kwa uhakika kwamba mechi itakuwa ni nyepesi, kwa sababu tumeona surprise nyingi sana. Kama wataingia kwa kuamini hivyo na maandalizi hawajafanya, inawezekana wakakutana na surprise, sababu imetokea tu hata mara kadhaa, timu kubwa mbele ya timu ambayo ilikuwa dhaifu bin hali anafungwa. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu, japokuwa haina timu ambayo anakwenda kukutana nao, lakini wajue kila timu ambayo inaingia kwenye mchezo Malengo huwa ni kushinda, lakini ambacho huwa kinaamua ni quality na ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Neno la mwisho kwa Ladack Chasambi, wenyewe wanamuita kijana wa maajabu, mchezaji wa maajabu.
This is the house of football, play fair, be positive. Yani ishi sana kwenye kile unachokiamini, usisikilize ya watu, sababu kama utasikiliza ya watu basi inawezekana memori yako ya kujaza kile cha kusikiliza kwa watu ikajaa na bado maneno yakaendelea kuwepo. Sababu ukikutana na mimi nitakwambia ili, ukikutana na Ngwale TV atakwambia la kwake, ukikutana na Mnyasa atakwambia la kwake, ukikutana na yani iko hivyo, kwa maana kila mtu ana la kwake ambalo anazungumza. Sasa unaambiwa kabisa akili za kwa maana maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwangu mimi nafikiri mwanafunzi yoyote mtu wake wa thamani sana, ukiachana marafiki, watu wanaomzunguka ni mwalimu.
Hapa ni mjini
Kama atamsikiliza mwalimu, inawezekana akawa miongoni mwa wachezaji bora sana, na nimeshawahi kumtabiria kwangu mimi aina ya mpira ambao anaucheza, namuona kabisa ana element za Luis Jose Miquissone kipindi cha Didi Gomes de Rosa.
ambapo umeshare. Kwa hiyo.
Luis Jose Miquissone ambaye anawafunga National High.
Wewe unamaanisha kwamba ndani ya Chasambi kuna Jose Luis Miquissone?
Yeah, yuko Luis Jose Miquissone ambaye yuko kwenye hatua za ukuaji. Namna gani sasa ambavyo anaweza akamthibitisha mbele ya watu, hii inabaki kwake, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao binafsi nafurahia kuwaona kila anachokifanya kwa sababu anajua nini anakifanya, japokuwa udogo alionao, lakini bado amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaishi sana kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji na